KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, once again karibu kwenye What's Poppin' ya KASACO Media. Naitwa Raston 4G, your favorite brother. Ni kusogezee zile ambazo zinakwenda kutrend kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti na kuleta attention na hatimaye na kusogezea kwenye simu ya kwako pap ili tuweze kwenda sawa. E bana, bila kusahau sogelea website ya kwetu www.kasacolimited.com kwa ajili ya kupata taarifa, burudani na kila kinachohusika. Yes, tuanze na hii hapa. Ni kwamba katika moja na mbili katika kutafuta namna ya kusogea kimataifa, kampuni ya KASACO Media hatimaye wamezindua rasmi chaneli yao ya radio online, na mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa makampuni ya KASACO Media na Kashindi Tax Service Bwana Kashindi Sangani Baba Feza ameongea machache katika kile kinachotajwa kuwa ni hatua ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo machache hayo aliyaongea huku akiwahimiza wafanyakazi wake waweze kuwa na moyo wa kujitolea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa. Ebana, channel ya radio online tayari ipo hewani na ni wewe tu kuweza kusogelea na kuanza kuenjoy mavitu ambayo tayari yapo pale. Mkurugenzi pia ameeleza kwamba swala la wafanyakazi na vingine, kila kitu kishakuwa tayari, mambo yote yako vizuri. Kikubwa ratiba zinaanza hivi punde na watu wawe tayari kwa ajili ya burudani na kila kitu kinachohusiana na masuala mazima ya redio. Comment section tuambie umepokeaje KASACO Online Radio, KASACO FM. Utaweza kutujulisha kwenye comment section. Yes, unajua kwenye maisha bwana, kila mtu anakuwa na namna yake ya kutengeneza attention. Ndaro Mjeshi ambaye ni msanii wa vichekesho majuzi ameonekana kwenye mwonekano wa mchezaji wa Barcelona kinda huyu Lamine Yamal, baada ya kutengeneza nywele kwa mtindo ule ule na hatimaye kupiga picha na kuituma kupitia Instagram kwenye DM ya Lamine Yamal. Bahati nzuri Lamine Yamal alikuwepo active na akaweza kumjibu, kitu ambacho kimemfurahisha na hatimaye ameweza kuscreenshot na kuja kutupostia kuonyesha kwamba alikuwa yupo serious na kile ambacho anakifanya. Video nyingi zinazidi kutrend kuonyesha namna gani Ndaro pia sio mtoto, sio mdogo kwenye swala zima la kusakata mpira. Lakini bana wananzengo pia wamesema Ndaro sio Lamine Yamal kwenye comment section, wakamuita ya nini jamani? Maisha ndio hivyo, vituko vipo hivyo na inakuwa ipo hivyo. Ndaro hiyo kitu imemsogeza zaidi, inazidi kumpa nafasi kubwa ya kutazamwa na kusikilizwa. Imagine kujibiwa na superstar wa dunia kama Lamine Yamal pia ni moja kati ya mafanikio na ni rekodi pia ambayo ameweka. Yes, na kingine bwana kwenye anga za kimataifa zaidi ni kile ambacho kinaendelea. Msanii Ayra Starr amesaini na kuingia kwenye mkataba na lebo ya Roc Nation ya Jay-Z kwa miaka 5. Lakini mojawapo ya masharti ambayo yameonekana kuleta hisia mchanganyiko kwenye mitandao ya kijamii na kuleta gumzo huko ni kile ambacho kinatajwa kwenye masharti ya mkataba wake kwamba haruhusiwi kupata ujauzito, haruhusiwi kumtangaza hadharani mpenzi wake kwani inaweza kumharibia brand. Lakini pia Roc Nation ambayo ndo lebo yake ndio itakuwa na mamlaka kwenye mambo yafuatayo. Yenyewe ndio itamwamlia ataweza kushirikiana na nani kwenye mziki wake, anaweza kuposti nini kwenye peji zake za mitandao ya kijamii, avae nini na nini aseme hadharani. Na yenyewe ndo itaweza kumwambia kwamba yupo tayari sasa kuanzisha familia au la. Mikataba mikubwa ya kimuziki mara nyingi kwa wanawake inakuwa ni migumu kutokana na makampuni yanakuwa yanajali sana faida, ndivyo watu wanavyosema kwenye comment, na kuwachelewesha hasa akina dada kuweza kuanzisha familia. Niambie mwanetu kwenye comment section, wewe hiyo fursa ikitokea unaondoka nayo? Maana ni mpunga mrefu sana, unaondoka nayo au bado utaendelea kuikazia? Tukumbushe kwenye comment section. Yes, nimalize na hii hapa ya Nchi ya Iceland ipo Ulaya hii Europe. Ni nchi ndogo sana huko Ulaya, ina raia karibia 500,000 hivi. Ni maarufu kwa mandhari yake ya kuvutia, barafu kubwa, volkano na taa za kaskazini. Bali pia ni jambo la kushangaza ni kwamba watafiti waliofanya huko wamegundua kwamba Iceland ni nchi ambayo hakuna mbu hata mmoja. Kwa maana hiyo hakuna malaria. Si kwamba hawajawahi kujaribu kufika, bali mazingira ya Iceland yamejipanga kuwazuia kikamilifu wasiweze kuingia kabisa eneo hilo. Hali ya hewa ya huko ni ya kipekee na inabadilika kutoka baridi kali hadi joto la wastani kwa kasi isiyotabirika. Kwa mbu, hii ni kama adhabu ya asili. Mayai yao hayawezi kustahimili kuyeyuka na kuganda mara kwa mara. Mzunguko wao wa maisha hukatika kabla haujaanza. Kwa hiyo hii inafanya nchi ya Iceland bana kuwa ya kipekee na hakuna mbu. Kama hutaki kuumwa malaria, sogelea Iceland, fanya utafiti utajua nauli zikoje kule, masuala ya ndege na nini, utaweza kupata taarifa kamili. Bana, mimi naitwa Raston, nikuache hivyo. Hii ilikuwa ni What's Poppin', your favorite big brother ni Kasaco Media. Usikose kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram na kwenye website yetu ya www.kasacolimited.com. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.